Mohamed Dewji alimficha Feisal. MO Dewji alimficha Feisal. Hey, noma sana. Bwana, hii ni moja kati ya habari ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Fei Toto akiwa katika uzi wa Simba Sports Club. Jambo ambalo linasikitisha lakini pia linafurahisha sana kwa baadhi ya mashabiki wa Simba lakini pia wapenda soka wote. Tunakumbuka wote kwamba vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga vyote vilifanya sherehe zao kwa maana ya Simba Day pamoja na Yanga Day. Lakini ishu kubwa ambayo watu wengi ama mashabiki wengi wa mpira walikuwa wanasubiri ni ishu ya Feisal Salum Abdallah kutambulishwa kati ya vilabu vyote hivi viwili, pengine Simba au Yanga. Mashabiki wengi wa mpira walitegemea Feisal angetambulishwa ya Simba, siku ya Simba ikapita. Wengine wakasubiri labda pengine labda yupo Yanga, ikapita hakutambulishwa. Lakini habari kubwa ni kwamba Feisal Salum Abdallah yupo Simba na Simba hawajamtambulisha siku ya Simba Day. Imagine hawa wanajiamini nini? Yani wanataka nini? Siku ya Simba Day mchezaji kama Fei Toto unashindwa kumtambulisha mbele ya Kandamnasi. Mohamed Dewji, mimi nimenyosha mikono Mohamed Dewji noma. So taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Fei Toto Feisal Salum Abdallah yuko katika kikosi cha Simba, yupo Simba Sports Club. Eh bwana, kabla sijaenda mbali nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update zetu zote ambazo sisi tunakuandalia hapa saa yoyote, dakika yoyote, muda wowote. Fei Toto, habari ambayo imetufikia ni kwamba yupo katika kikosi cha Simba Sports Club na atatambulishwa kabla ya tarehe 15, kwa maana tarehe 15 ndiyo siku ambayo dirisha la usajili litafungwa. Kwa hiyo kabla ya tarehe 15 atakuwa ametambulishwa kama mchezaji wa Simba Sports Club. Lakini ishu kubwa au habari kubwa ambayo imeibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kama yupo Simba na alishasajiliwa, kwa nini hakutambulishwa siku ya Simba Day, siku ambayo mashabiki wengi walitamani kumuona akitambulishwa, lakini pia siku ambayo yaani watu wengi wanakuwa na furaha sana kwa sababu ni siku ya sherehe, ni siku ya furaha. So ukiwaletea mchezaji ambaye wanamtaka mashabiki wanafurahi sana. Lakini kwa upande wangu hii taarifa naipokea kama okay, inawezekana kutokana na ule ushindani ambao upo ama ule ushabiki ambao unakuwepo. Lakini pia ninaweza nikasema kwamba usajili wa Fei Toto labda ulikuwa hujakamilika, ndio maana hakutambulishwa. So kwa sababu unajua mambo ya uhamisho unakuwaga na vipengele vingi, unaweza ukakuta kuna kipengele ambacho labda pengine kilikuwa hakijakamilika, so that's why hakutambulishwa siku ya Simba Day. Lakini the truth is Fei Toto ni mchezaji wa Simba Sports Club na ataitumikia Simba ndani ya msimu unaokuja. Kwa hiyo hizi siku mbili tatu kabla tarehe 15 atatambulishwa kama mchezaji wa Simba Sports Club. So mjadala mkubwa unaoendelea ni kwamba kwa nini hakutambulishwa, lakini issue nafikiri hata wewe msikilizaji na mtazamaji wa Goja Media utakuwa unajiuliza kwamba kwa nini hakutambulishwa, lakini the answer is ni kwamba usajili wake ama uhamisho wake ulikuwa haujakamilika. So umekamilika siku ya jana ambayo ndio ilikuwa siku ya Yanga Day, na Simba Sports Club wakatudokezea taarifa kwamba Fei Toto tayari ameshasogea viwanja vya Msimbazi pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo anasubiri siku tu ambayo Simba watajipanga wamtambulishe. Lakini big issue nyingine ni kwamba vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga vyote vimechemka siku za sherehe zao vimechemka. Alianza Simba Sports Club akapoteza mbele ya Polisi Kenya. Amefata Young Africans naye amepoteza dhidi ya timu kutoka Congo.
Siku ya Yanga Day. Kwa hiyo hakuna mtu atakayemcheka mwenzake, kwa maana wote wamepoteza, hakuna aliyepatia, hakuna aliyefaulu. Kwa hiyo hapa kinachosubiriwa tu ni tarehe 12 ambayo itakuwa siku ya dabi, mechi ya Ngao ya Jamii, mechi ya ufunguzi wa ligi. Kwa hiyo mashabiki wengi wa soka wanasubiri hiyo tarehe kwa sababu hivi vilabu vimekuwa na maneno mengi. Sasa maneno mwisho wake huwa ni uwanjani. So tusubiri tarehe 12 ndio tutajua kwamba nani amesajili bora na nani hajasajili bora. Nikukumbushe tu kwamba ili usiweze kupitwa na update yoyote ambayo wewe unatamani kuisikia, habari zote kuhusu michezo na burudani, hakikisha umesubscribe. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.